Kusema kweli, wallahi namshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa kuna fahamu yangu, sikupoteza fahamu kabisa. Namshukuru Mungu aliweza kunisaidia huko ndani mpaka juu.
Mwajuma Omar, mkazi wa Mshomoroni mjini Mombasa, aliponea kifo kwa tundu la sindano. Na makovu haya ni ushuhuda tosha wa masaibu aliyopitia baada ya kifuniko cha shimo la maji taka lenye zaidi ya futi 90 kuporomoka. Watu sita walipoteza maisha yao, Mwajuma akiwa wa pekee aliyenusurika.
Sasa ndo tukaanza ile kuomba Mungu ile la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, katika ile hali ya kumsabi Allah atuweze kutusaidia.
Siku ambayo ilikuwa ya kicheko na sherehe ikageuka kuwa ya huzuni na majonzi. Mohamed Hamis ambaye ni jirani ameshabikiwa na wenyeji hapa kwa ujasiri wake. Alipiga moyo konde na kuokoa maisha ya Mwajuma. Aliteremuka kwenye shimo hilo akamfunga kamba kisha akamvuta nje.
Wakanambia haya basi jisaidie nikufunge, jisaidie nikufunge. Akawa amekuja na kamba nyingine, akajaribu kunifunga kwenye kiuno, akanifunga, alafu ndo akawaambia wale watu juu, haya vuteni vuteni.
Amefanya jambo kubwa, is a hero. To me is a hero.
Mwathiriwa alipata matibabu katika hospitali kuu ya Pwani na kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya siku 3. Haya yanajiri miezi michache tu baada ya watu watatu kupoteza maisha yao kwenye kisa sawia na hicho.
Watu wanajijengea, hawaeki vyuma, hawaeki nini, na ukizungumza nao wanakujibu ujeuri. Wakwambia angalia watoto wako wasisongee hapo karibu na shimo, ambapo ni jambo la kusikitisha sana.
Huku Mwajuma akiendelea kuuguza majeraha, matumaini yake ni kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itakarabati na kufunika mashimo kwenye mfumo wa maji taka ili kuzuia maafa zaidi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.